Rais Uhuru Kenyatta ameagiza bei ya pakiti ya kilo 2 ya unga wa ugali wa mahindi samahani uuzwe kwa shilingi 100.
Uamuzi huo wa Rais Uhuru Kenyatta uliofikiwa baada ya mazungumzo baina ya serikali na wasagaji mahindi, ambapo serikali ilikubali kuondoa ushuru wa reli na ule wa kuagiza mahindi kutoka nje.
Wakenya sasa watapata afueni baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza kupunguzwa kwa bei ya unga wa ugali kutoka shilingi 200 hadi shilingi 100 kwa kila pakiti ya kilo 2. Bei hiyo mpya ambayo rais alisema itaanza kutekelezwa mara moja iliafikiwa baada ya mazungumzo ya siku 3 katika Wizara ya Kilimo na wasagaji mahindi humo nchini.
Maize flour shall retail across the entire territory of the Republic of Kenya at the price of Kenya shillings 100, down from Kenya shillings 205 for a 2 kilogram packet until otherwise directed.
Kupunguzwa kwa bei ya unga wa ugali ni sehemu ya mpango wa kupiga jeki ufufuzi wa uchumi kwa kinajili ya kukinga Wakenya dhidi ya gharama ya juu ya maisha iliyosababishwa na janga la COVID-19 na vita baina ya Russia na Ukraine.
This program of a subsidy of approximately 105 shillings per 2 kilogram pack of maize meal is meant to lower the cost of living for vulnerable households as we look for a sustainable solution to the recurrent rising prices of unga every election.
Na ili kupunguza bei hiyo, serikali imeondoa ushuru wa kuagiza mahindi kutoka nje pamoja na ushuru wa reli ili kupunguza bei ya unga.
Railway Development Levy on all imported maize shall stand suspended. Number 2, the Import Declaration Fee, IDF, on all imported maize is also hereby suspended.
Rais amesema kuwa bei hiyo mpya itaendelea kutekelezwa kwa muda usiojulikana. Aidha, Rais Kenyatta aliiondoa serikali lawamani kutokana na ongezeko la bei ya unga wa ugali na kuwalaumu baadhi ya wanasiasa na wafanyabiashara kufuatia uhaba wa mahindi humo nchini ili kuhujumu jitihada za serikali.
If one of them acts unethically by hoarding products and the other benefits by politicizing this irresponsibility, but in the meantime, who is suffering from this mischief? If the politician gets his votes out of this mischief, if the miller makes their profit, what does the mwananchi, who is the most important player in all of this, get?